Kupitia page ya Instagram ya Burna Boy leo ya tarehe 20 mwezi wa 11 amempost Harmonize kwa kuweka tu picha hii hapa, kisha kuandika tu emoji ya love, alafu akaandika bro, ikiwa anamaanisha kwamba one love ama love bro, kwamba bado anamkubali mshikaji wake ambaye ameshafanya naye kazi nyingi tu, japo zilizowahi kutoka official ni mbili. Kainama ndio aliyofanya vizuri, lakini kuna ile ngoma ambayo ilikuwepo katika album yake ya Afro East na zingine nyingine anasema kama nne hivi hazijawahi kutoka. Kitendo cha Burna Boy kuwa amempost Harmonize leo kinaonesha kwamba amesikia kile ambacho ama kaambiwa kile ambacho Harmonize amekisimulia katika mkutano wake na waandishi wa habari juzi, pale ambapo alisimulia ile story jinsi ambavyo lebo yake ya zamani WCB ilivyotaka alipe dola 10,000 kama anataka atumbuize na Burna Boy ambaye alimuomba katika show yake ya Rwanda afanye hivyo. Na akasimulia kwamba baada ya lebo yake kuwa imegoma kufanya hivyo, akaomba tu aende kwa ajili ya kumpa love, ndo hivyo akaenda akamvisha crown na zawadi aliyompa alipokuwa hotelini, na akasimulia kwamba alimjulisha kwamba niko chini ya lebo, kwa hiyo sitaweza kuperform, tutafanya next time. Burna Boy akaelewa, lakini hakuijulisha management yake akiwa mama yake. Na wakati ameenda kuperform, ngoma yake inavyopigwa stagini, na walikuwa wameshaweka katika lineup, muda wa Harmonize kupanda haonekani. Mama yake pamoja na timu nzima ikawa imemind kikweli. So tukawa tunahisi kabisa kwamba pengine Burna Boy hapo na Harmonize urafiki ukawa umeisha, kwa sababu hatukuona tena ule urafiki ukiendelea kama ilivyokuwa kabla ya hapo. Kwa hiyo wengi tukahisi kwamba Burna atakuwa alikata kabisa mawasiliano na Harmonize kwa sababu ya hicho. Na vile vile ile story ya mpaka kufikia hapo, Burna akawa amesema kabisa kwamba Diamond sio rafiki yangu, he's not my friend, kwa hiyo nitafanyaje naye collab? Akambembeleza, ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo wengi tulihisi kwamba Burna atakuwa labda alikuwa na hasira na Harmonize, kwa hiyo like alikata kabisa ile friendship. Lakini kwa hiki ambacho amekiweka kupitia Instagram, ni wazi kabisa kwamba anampa message Harmonize kwanza kwamba nimesikia kile ambacho umekisema, au nimeelezwa story nzima yaliyotokea mpaka ikafanyika hivyo. Labda kipindi hicho hakumsimulia the whole story, na sasa hivi kupitia kile alichokiongea, na kwa sababu ni story ambayo imetrend, kile ambacho amekiongea Harmonize kina trend sasa hivi hata katika YouTube, video nyingi ambazo zina trend zinamhusu yeye. Bila shaka atakuwa ameshajua exactly alichokisimulia. Na pili ni katika tu kumuonesha kwamba tuko pamoja na wewe, labda nimeelewa kile ulichopitia na kukupa moyo kwamba bado mimi nakukubali, lakini pia tuko pamoja, one love, au sio? Na ni njia mojawapo labda ya Burna Boy kuonesha kwamba usife moyo, endelea kupambana na mafanikio labda utayapata, something like that, gesture kama hiyo, ama ni namna tu ambayo Burna Boy ameamua kuitumia hiyo post kutuma message nyingi kwa rafiki yake Harmonize. Ni kitu ambacho bila shaka hata yeye mwenyewe Harmonize kitampa moyo sana kumwona Burna wa leo ambaye amekuwa mkubwa sana, amefanikiwa, ameshinda Grammy, anajaza maarena, viwanja vikubwa. Unaona leo hii bado anamkumbuka mshikaji wake Harmonize. So ni message ya aina hiyo, ni ishara kwamba pengine kuna room huko mbele ya safari, zile ngoma ambazo alizirekodi labda zikatoka au akaja kufanya kazi tena, kwa sababu bado anamchukulia Harmonize kama brother yake, ile kusema kwamba one love bro, situation kama hiyo. Nikuachie wewe mwana SNS uniambie mtazamo wako ni upi kumuona Burna Boy akiwa ameshare kitu kama hiki. Unadhani alikuwa anatuma ujumbe gani kwa Harmonize, lakini pia kwa mashabiki wa muziki hapa barani Afrika? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.